Mwenye kiu, mama mwenye kiu, baba mwenye kiu, binti mwenye kiu. Usione wale watu wa dunia wanalewa, wana muda wa kunywa. Alafu usione wale watu wa dunia wanalewa, wanafahamu mabaa, wanafahamu magrosari yao. Kuwaza kwao, anawaza ni saa ngapi, ni lini ataamka aende akanywe. Na tatizo ambalo limeonekana kwa kanisa, Roho Mtakatifu sasa amekuwa ni haba kwa kanisa. Hatuna muda wa kutafakari, wa kumsikiliza Roho Mtakatifu, wa kumuomba Roho Mtakatifu, wa kumuomba Mungu, wa kusoma neno la Mungu. Acha hiyo, hata kufika kwenye ibada tu imekuwa ni changamoto, imekuwa ni shida. Sasa ninakusihi katika jina la Yesu, tamani sana Roho Mtakatifu, uleweshwe na Roho Mtakatifu. Utakuwa unakuja kuimba mpaka utaonekana wewe ni kero. Ukifikia hatua ya kutoa mpaka watu wengine wanakereka, wanasema yani huyu anavyotoa, ngoja tumpe tu mwezi, tumpe wiki mbili, tumpe miezi miwili, atakuwa amefilisika. Yani mwaka huu haumalizi, lakini watashtukia unamaliza mwaka. Unaimba, unamaliza mwaka, unatoa, lakini unamaliza mwaka mwingine, uko hivyo. Huyu mtu ni kiherehere, Kwa hiki hawakuweza kukutambua kwa sababu wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Narudia, sema amina. Kwa kuwa Mungu sio wa kawaida na wewe sio wa kawaida. Wewe endelea kumnywa tu, endelea kumnywa tu. Asubuhi mnywe, mchana mnywe, jioni mnywe, usiku mnywe. Sema amina. Ukiamka hata usiku mnywe, unywe, unywe. Ifike hatua uwe kama Paulo, anaanza kujisema yeye mwenyewe, anasema si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Anaanza kusema kwamba mnifuate mimi kama anavyomfuata Kristo. Unajua hicho ni kiwango kingine, hicho ni kiwango kingine. Ni mtu aliyemshiba Yesu kisawasawa, ni mtu aliyemshiba Yesu kisawasawa, kwamba si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Sema amina. Maana anasema kwamba